Mkurugenzi wa Manispaa ya Shinyanga Mwalimu Alexius Kagunze amesema manispaa yake iko tayari kushirikiana na UFM katika kuhakikisha umma unapata taarifa sahihi na zenye kuwapatia mabadiliko ya maendeleo. Kagunze amebainisha hayo wakati akizungumza na timu ya UFM wakati ikitambulisha rasmi uwepo wa masafa ya 98.7, ambapo amesema kuwa atatoa ushirikiano kwa kituo hicho. Kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Kasisi Costa kutoka Shinyanga kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na uzinduzi huo wa UFM Shinyanga. Kasisi, wana Shinyanga wanaipokeaje ama wameizungumziaje ujio wa UFM?
Asante sana Halima Shebuge. Ni kweli kabisa UFM imeingia hapa Shinyanga, na tangu kuingia kwake hapa Shinyanga mapokezi ni makubwa kabisa, ni mazuri, na kila kundi tunalokutana nalo wanapongeza kwa ujio wa UFM, kwanza wakipongeza vipindi vyake, lakini pia wakisisitiza kwamba watangazaji wanafanya utangazaji wenye weledi, lakini pia wanatoa taarifa ambazo ni sahihi, ambazo pia zinawapa hamasa ya kuendelea kusikiliza. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba swala la michezo, Shinyanga wanapenda mpira, Shinyanga wanapenda soka. Kwa hiyo wamepongeza sana kuwepo kwa kipindi cha U Live. Na leo ndio ilikuwa siku rasmi ya kutambulishwa kwa masafa haya katika mkoa huu wa Shinyanga, ambapo tumefika katika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hii ambaye ameweza kuipokea rasmi redio hii. Halima wa manispaa ambaye pia ameweza kuzungumzia masuala mbalimbali ikiwemo miradi ya maendeleo inayotarajiwa kutekelezwa katika manispaa hii. Hapa ninaye mkuu wa UFM Baruan Muhuza ambaye pia tuweze kusikia mawili matatu na namna ambavyo ameona mapokeo ya wana Shinyanga. Mkuu wa UFM, karibu sana, pengine tusikie wana Shinyanga wamepokeaje UFM.
Kwa hakika hii naweza kusema ni kishindo Costa, kwa sababu tumepita Dodoma, tunakwenda Arusha na tuko hapa Shinyanga, lakini mapokezi ya watu wa Shinyanga yamekuwa ya kishindo sana. Wanafahamu kwamba UFM ilikuwa hapa kwa miezi miwili kabla ya kuitambulisha, na leo tumefanya hivyo, japokuwa tangu jana tumezungumza nao kwenye maeneo mbalimbali mjini hapa na maeneo ya nje ya mji kidogo, kujaribu kupata mawazo yao, maoni, fikra zao kwa ujumla, wanaipokea vipi redio hii. Kwa kweli wamefurahishwa sana na wanatuambia kwamba ujio wa redio huu ni wa kipekee kwa sababu mambo mengi ni ya namna ya tofauti sana na redio nyingine nyingi ambazo zinakuwa zikitangaza na mambo mengine mengine ambayo wao wanayasema, mimi siwezi kuyasema, na waachia wao. Lakini sisi kwetu ni fahari kwamba tunaleta matangazo kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa kiwango ambacho msikilizaji anaweza kusikiliza redio akiwa na mtu mwingine yoyote, mzazi wake, mkwe, watoto. Sio swala la hofu kwamba hii redio nikifungua hapa watu wanaweza wakaniona, jamaa, umesikia kitu gani hicho? Kwa hiyo sisi tunawashukuru Shinyanga. Mada hii, muda huu, mchana huu saa 7 tuko hapa Ibn Zamata hapa kwenye kituo kikubwa cha mabasi. Kwa kweli tumefarijika kuona watu wengi wamehamasika, wameshawishika, wanataka kupata t-shirts za UFM, makala na majarida ya Azam Media kwa ujumla wake. Na sisi hatuna hiana, tutawapatia. Tutakuwa hapa mchana huu na saa 10 tutakuwa na kipindi cha U Live kitaruka hapa, na watu wa michezo hawa tutawapa fursa ya kuendesha kipindi, wao watakuwa wachambuzi hivi leo.
Nakushukuru sana.
Asante.
Halima Shebuge, kama ambavyo umemsikia, huyo ni mkuu wa UFM Baruan Muhuza akieleza namna ambavyo wakazi wa mkoa huu wa Shinyanga wamezungumza. Lakini kwa ufupi tumsikilize mkurugenzi wa manispaa hii Mwalimu Alexius Kagunze wakati akipokea rasmi UFM ofisini kwake na kusema kwamba yuko tayari kushirikiana naye. Karibu.
Kizuri zaidi ni kwamba tumekuwa sisi ni kati ya mikoa sasa minne ambayo imepata huduma ya redio UFM. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Shinyanga, hasa hasa manispaa ya Shinyanga, ambapo leo hii mko hapa na tumewakaribisha kwa upendo. Tunafurahi kwa sababu kupitia UFM radio au UFM tutapata fursa nyingi za kuwajulisha umma ya Watanzania kuhusu yaliyopo Shinyanga. Kwa sasa huu mradi uko katika hatua ya kuweka mkataba kati ya wajenzi pamoja na mkandarasi mshauri. Kwa hiyo baada ya hapo mkandarasi mshauri akapatikana, na hivi jana wakandarasi wanaotarajiwa kujenga pale wameripoti hapo ofisini, wametambulishwa tayari, wanakabidhiwa site ili waweze kuanza ujenzi wa stendi kubwa ya kisasa katika hapo Kizumbi. Lakini sio mradi huo tu, watajenga barabara ya kilomita 4 ambao kama mlitembea ndani ya mji kuna sehemu panaitwa Mwawaza, huko ndipo kuna hospitali ya rufaa.
Kwa barabara itaanzia hapo mjini kuelekea Mwawaza kilomita 4.
Halima, kama ambavyo umemsikia ni mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Mwalimu Alexius Kagunze akizungumza juu ya miradi lakini na namna alivyoipokea UFM katika mkoa huu, lakini pia wakazi wengi kwa kweli wameipokea kwa furaha na kusema kwamba watatoa ushirikiano kwa kuwa UFM inakuwa ikiwapa habari ambazo ni habari bora na zilizochambuliwa kwa weledi. Asante sana Halima Shebuge, tutaendelea kuwajuza kupitia habari zetu zinazoendelea.
Asante sana Kasisi kwa taarifa hiyo nzuri kwa Wanashinyanga.